Mũrĩ a Prime Minister kana mũrĩ a Hurubaro? Atĩ ndũ? Prime Minister kana Hurubaro? Hurubaro nĩyo empowerment, nĩyo gũkũria. Mũrenda empowerment kana mũrenda power? Hurubaro kana Prime Minister? Niĩ ngũkĩte o kũigua ũguo kana kwĩna thĩna na hurubaro, tondũ kũrĩ andũ maraturwo na magathĩnio nĩ hurubaro. Nĩ mũramona? Merei maturwo, marĩre, mahaice mĩtĩ igũrũ, maikũrũke, hurubaro no ĩgũthiĩ na mbere. Mwĩ tayarĩ gũthiĩ na mbere na hurubaro? Twake bũrũri, tũũcokanĩrĩrie hamwe. Asanteni sana, niĩ ndĩ na gĩkeno nĩ gũka gũkũ Mathioya mũthenya wa ũmũthĩ, tondũ mũrĩ andũ a goro. Atĩ mũrĩ andũ a kĩ? A goro, kana tiguo? Na ndona nĩ mwĩbangĩte, nĩ mwĩbangĩte nginya harĩa mbere, nĩ mwĩbangĩte kũiga kĩrĩko mũtegwĩkĩrwo guoya, mwĩ tayarĩ biũ. Niĩ nĩ mũĩ ndicokaga na thutha, githĩ mũtiũĩ ũguo? Na nĩndamwĩrire niĩ ndĩtigĩrĩte indo icio ithatũ, kĩ na kĩ na kĩ, Ngai, thitima na ũcũrũ mũhiũ. Koguo mũtigetĩkĩre twĩkĩrwo guoya, kana tiguo? Mheshimiwa Naibu wa Rais, nilikuwa nasema tumefurahi kukukaribisha hapa Mathioya na ujisikie uko nyumbani. Na hao watu wanasema hawatishwi na hawaogopi na wako kwa wheelbarrow, hawatoki kwa wheelbarrow, hawashuki, wanaendelea na wheelbarrow mpaka tamati, mwisho yake, au sio? Lakini nataka nimalizie na kusema, Mheshimiwa Naibu wa Rais, sababu umesikia wengi wako na hasira, wako na mambo ya chuki na mambo ya kutaka kupiganisha watu kwa misingi ya ukabila, na hao ndio wanaona wakiwa na hasira sababu ya Hustler Movement, Hustler Nation na wheelbarrow, sababu wanajua inatuunganisha sisi wote bila kubagua wewe ni kabila gani, dini gani ama rangi gani, au sio? Lakini tunataka tuwaambie hata kwa hii mambo ya BBI, we listened to you and we listened to President Uhuru Kenyatta, na nyinyi ndio viongozi wetu ambao tulichagua ndani ya Jubilee, na mlituambia that you want a robust national conversation around BBI. Tuongeleshane ili ile report imetolewa tuangalie nini mzuri ndani yake na nini sio mzuri tuondoe, au sio? Na hakuna shida kuongeleshana na sisi, tuko tayari kuongeleshana. Tukae chini tujadiliane, tuulizane yale mambo sisi hapa Mlima Kenya tulisema ya kuwa majani chai yetu, kahawa yetu, maziwa yetu iwe na minimum guaranteed return, tuhakikishe iko kwa hiyo katiba. Sisi hakuna siku tulisema tunataka prime minister na deputy prime minister, tulisema tunataka maziwa, kahawa na majani chai. Kana siku andũ aitũ? Hakuna siku tulisema eti tukiongeza viti jamaa kama huyu Ndindi Nyoro anawakilisha watu 120,000, 120,000 registered voters. Tukasema constituency kama Kiharu sababu ni kubwa, ikatwe kama constituency mbili ama tatu, tuwe na wabunge wawili ama watatu na pesa ya CDF, ili wewe wa Kiharu upikiwe na basari venye mwingine anapikiwa huko kwao, au sio? Sasa tunasikia ati constituency inaongezewa 70, lakini ile 70 ati ni ya kunominate. Nĩ mũraigua ati ma MP magũthukio rĩu Kiharu moke mũthurĩrwo kĩmũndũ kĩana kũu ũguo, yeah. Gĩthuri gĩtarĩ magego ta kĩngĩ njũĩ gĩ kũrĩa ũguo, githĩ mũtikĩũĩ? Nĩ mũkĩũĩ kana kĩrĩa mipango ya kando, kana tiguo? No twaugire tũrenda ma MP tũgwĩthurĩra, kana tiguo? Na nĩkĩo tũrauga ni lazima tuongeleshane, tuongee, tujue kama ni hizo constituency zinaongezewa. Kiharu wanapata constituency ngapi? Kwetu Ruiru watapata ngapi? Kikuyu watapata ngapi?
Au sio? Osoro kwao Kisii watapata ngapi? Na wawe ni wabunge ambao wanachaguliwa, wawe na CDF ili watu wasaidie. Kana icio ticio ite igũka gũteithia raia nigetha mbeca icoke macina. Rĩu he thĩna twaranĩrie. Mumekubali tufuate mwito wa Rais Uhuru Kenyatta, we build consensus around BBI. Ama mnataka wale wa kujipiga kifua ati wanaokota signature saa hii waokote panya na samaki na tusungura venye walifanya ile safari ingine? Tuwaambie mkiokota samaki na sungura na panya safari hii, tukikubaliana tuongeleshane, we build consensus. Signatures Hustler Nation wako tayari kuwapea kama mamba yao iko ndani ya hiyo kati. Twe hamwe. Mwathani amũrathime. Tũcoke rĩngĩ. Nĩ mwarega gwĩkĩrwo guoya, nĩ mũkũnyitĩrĩra njamba ĩno na nĩ mũgwĩtĩkĩra kũingata mburũka maragwa mũthure andũ marĩa mũtetagĩra. Thengiũ, Mwathani amũrathime.